Sio tu kwa hiyo uchaguzi iliyopita, lakini kwa ile uchaguzi ambayo inakuja, tusiporekebisha yale ambayo yalifanyika mwaka jana, hata mwaka 2027 utarudia yale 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 namna hiyo. Kutakuwa na haja gani Bwana Kalonzo kusimama au Wajackoyah au Martha au Eugene au mtu yote kusimama kama hakuna uwezekano ya wao kushinda? Hata ukishinda wanatangaza mtu mwingine bandia. Hao nchi zingine ambao wanasema ni demokrasia, hao yote wakati huu wameangalia pande nyingine, kwao haiwezi kufanyika, lakini hapa wanasema ni sawa sawa. Tumewaambia hao nchi zingine wawacheni wa Kenya wasuluhishe mambo yao kama Wakenya. Tusifundishwe mambo ya demokrasia na Uingereza au Marekani au India au Japani au Australia. Sisi ni Wakenya na tunaweza kusuluhisha shida zetu kama Wakenya. Kwa hivyo hakuna haja ya Bwana Ruto kwenda kule Ujerumani kuongea juu ya mambo ya Raila sio nini hapa. Kwa tuongee hapa Kenya. Fungua sava. Tuone kitu gani iko ndani ya sava. Tatu, tumesema usiunde tume ya uchaguzi bila sisi kukua pande hiyo. Mpaka sisi tushirikishwe kwa hii harakati ya kuunda tume ya uchaguzi mpya. Nne, sasa tunaongeza, wacheni vyama vibaki. Kama watu walipiga kura kwa wewe kama mwanachama wa Azimio, baki ndani ya Azimio. Ukitoka kwa Azimio unaingia pande ya Kenya Kwanza, toka kwa bunge rudi tena kwa wananchi, uchaguliwe upya. Kwa hiyo niwaambie Bwana Ruto, hapana, wacha hii mambo ya kununua wabunge hapa kama nini, kama kondoo au mbuzi kwa mnada. Eh? Kama unataka wabunge wengi, wache warudi kwa wananchi, warudi kwa debe. Wakishinda sawa sawa. Hawa wana Kibera wanajua mimi nilipokozana na chama changu nilijiuzulu, nikarudi kwa debe na nani, kwa wananchi, na tukashindana, nikachaguliwa tena. Hao wote wabunge ambao wanapiga kelele mingi, wanabweka bweka kama umbwa, tokeni kwa bunge, rudini kwa wananchi, tuonane na nyinyi. Si sawa sawa? Hiyo vile vile ni sharti tumeweka sasa, ya kwamba wacha kuvunja vunja vyama vya siasa, kulipa kununua wabunge kwa bunge kule, si wewe una kuna sauti kwa bunge. Azimio ilipata viti 172. Kenya Kwanza ilipata viti 165. Kwa hivyo sisi tulishinda Kenya Kwanza na viti 7 katika bunge ya kitaifa. Sasa wamenunua wabunge kutoka pande yetu, wanasema wako ni majority. Majority bandia, si majority ya ukweli. Sisi ndio tulishinda. Hata kwa upande ya gavana tulipata magavana mengi zaidi kuwashinda. Hata kwa upande ya ma MCAs tulipata mingi ya kuwashinda. Kwa hivyo sisi tunaongea kwa niaba ya Wakenya wengi zaidi kuliko wao. Kwa sababu tunasema hakuna mtu anaweza kututisha. Sasa wako na njama leo hii vile vile wamekuwa na mkutano kule kwa Bwana Gachagua na wale grupu yake Bwana na Kimani Ichietha. Wanafanya njama tena. Tunajua pale popote ambapo wanakutana, sisi tuko na nini? Tarubini yetu tunaangalia, tunaona tu tunapanga nini. Juzi mliona ile ambulance nilisema itakuja itabeba wanajeshi. Mliona? Mliona? Hata leo hii wanapanga mpango mingi zaidi ambayo uko ni, lakini tuko tunaangalia tu namna hii, wanapiga mkutano hiyo, haichukui hata dakika 5, nimejua wamesema nini, mpanga nini. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Sawa sawa? Si tutaendelea? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, si tuendelee? Tutaendelea kesho, sawa sawa. Kwa hivyo sasa kwa hawa Waislamu wako hapa kwa sababu ni Ramadhan, Mtapata futari kidogo hapa. Wakristo nyinyi mtapata tu transport, lakini Jumapili Imran ataleta mchango yetu kwenu kanisani. Sawa sawa. Na nyinyi vile vile mtapata transport, alafu mambo ya vifaa vya kujenga mabati mtapata. Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.